Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema, nipo Wazo Hill maeneo ya Tegeta. Nimekuja kuonana na msanii wa Bongo Fleva ambaye hivi karibuni aliachia nyimbo yake ikionyesha amepata ajali. Basi tumemtembelea hapa nyumbani kwake na kuweza kuzungumza naye mawili matatu, tujue nini kilimsibu, nini kilitokea na mpaka sasa hivi anaendeleaje. Vipi KUSAH?
Safi mamangu, vipi hali?
Salama, pole na matatizo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unaendeleaje sasa hivi?
Kidogo kama hivi tunakaa tunaongea na uhai upo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Na hapa umefanyiwa ni operation au umefanyiwa kitu gani wakati wa kuwekewa hizo chuma hapo?
Ni kama operation lakini ni vyuma vimeingia, ni viko ndani, vimeshikilia mguu lakini mguu bado still umekatika pale haujaunga. Na nitarudi tena kwenye operation nyingine ya pili ambayo nitawekwa vyuma ndani. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV angependa kufahamu nini hasa kilitokea mpaka ukapata ili tatizo, ukapata ajali, ilikuwaje?
Ni ajali ya gari, tuligongana gari kwa gari. Ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 25 ya kama sikosei. Nilikuwa nimetoka kumaliza show yangu Ijumaa iliyopita. Kwa Jumamosi nikapumzika. Jumapili watu wa timu yangu wakanicheki, bwana tuongee, kuna mambo ya kazi huku na nini. Kwa hiyo nikatoka zangu kwenda kuongea nao, kudiscuss mambo ya kazi. Kufika pale ilikuwa ni kama mida ya saa 2, wao wakawa hawajafika. Kwa hiyo mimi nikapitia Juliana pale, nikawa naosha gari na nini. Ilipofika kama saa 3:30 alinipigia meneja yangu akaniambia bwana tumefika, tuko hapa Jangwani hapa. Nikamwambia basi sawa, nakuja tuonane hapo mara moja tuongee, mimi niende nyumbani. Kweli nikafika pale kulikuwa na issue sijui ya DJ7 hiyo siku, akaniambia bana njoo hapa tuongee. Nikaingia pale tukaongea. By saa 5 kasoro nikatoka, nikamwambia bwana acha niwahi nyumbani sababu sijisikii vizuri leo. Kwa hiyo nikatoka nikanarudi, niko kwenye njia kubwa kurudi Tegeta hii, kuja kwa sababu nakaa Tegeta huko. Niko kwenye njia kubwa kurudi hivi Tegeta, kuna mtu akanatoka sheli, kuna sheli ambayo iko mbele, ukiacha hii sheli ya kupandia Wazo, kuna sheli ambayo iko mbele pale mkono wa kulia. Ametoka sheli yeye hajaangalia huku wala kule, akaingia, ni maana ni yake alikuwa kunje arudi njia Mwenge. Sasa hajaangalia kwamba kuna kuja gari au vipi, akaingia moja kwa moja. Kwa hiyo tukagongana uso kwa uso na mimi si tuko kwenye spidi kidogo, nikapata ajali, ndio kama hivyo, nikapoteza fahamu na nini. Nikaja kuamka baadaye tuko hospitali kama hivi.
Ulipopata ajali kwa mara ya kwanza ulipelekwa hospitali gani?
Nilianza kupelekwa Kitengule ambapo ndio hospitali ambayo iko karibu na eneo la tukio. Lakini baada ya hapo nilifanyiwa x-ray na nini, nikapewa transfer, nikatoka pale nikapelekwa Moi. Yeah.
Na baada ya kufika Moi ulikaa kwa muda gani? Na labda ulijitambua, manake kwenye gari kuna kuwa na vitu vingi, labda kuna simu, kuna mizigo yako umeweka. Je, ilikuwa salama yote?
Hamna kilichosalia, tuliiba mpaka viatu, simu, sijui wallet, vitambulisho vyangu, yani sikupata chochote, lakini vyote namshukuru Mwenyezi Mungu, mradi niko hai, vitu vingine vipo vinatafutwa. Kwa hiyo hamna kikubwa, ni hivyo.
Ukiangalia gari ambayo umepata nayo ajali ni gari ambayo imeharibika kabisa. Na kwa bahati nzuri au Mungu bado anakuona au bado yaani tuseme labda Mungu amekujalia kukupa nafasi nyingine tena, kwa sababu ukiangalia gari na jinsi ulivyoumia ni vitu vitu tofauti. Kwenye hili unazungumzaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye sijui hata ingekuwaje. Hata mimi mwenyewe nimeona gari baadaye nimeshtuka sana, na haikuwa ajali ndogo kusema kweli, ilikuwa ni ajali kubwa kubwa, ni kubwa. Lakini hadi mimi nimetoka hivi sijaumia popote, sina alama yoyote usoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu labda akaniepusha na kikubwa zaidi. Yeah.
Wengi unakuta wanaweza wakahusisha na imani za kishirikina, labda umefanywa hivi, umefanywa hivi. Kwa upande wako wewe unalichukuliaje?
Mimi tu kwa imani yangu naamini kile kinachotokea Mwenyezi Mungu ndio anayepanga. Kama mengine yapo basi tunamwachia yeye kwa sababu yeye ndio mkuu bwana na anapanga kila kitu. Mimi na imani nitakaa sawa na Mwenyezi Mungu anampa mtihani mtu ambaye anaweza. Kwa hiyo Mungu kanijaribu kwa hili kwa sababu kuna mimi naweza kulishinda na siwezi kufikiria kingine zaidi ya hivyo. Yeah.
Muda mchache tu baada ya kuumia, nafikiri muda baada ya siku 3 au 4 umeweza kurekodi video ya nyimbo yako.
Na sijajua uliwezaje, kwa sababu ni muda mchache umeumia, lakini umeweza kukaa na kuweza kurekodi nyimbo ambayo sasa hivi naona kama iko on trending.
Yeah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji, na watu tu hawajui mimi katika vitu ambavyo navipenda Daimelda. Cha kwanza ni kazi yangu, kwa sababu ndio inafanya mpaka mimi naishi na kuwa hapa. Watu wengine hawajui tu, ila naipenda sana sana kazi yangu. Hata nilivyoumia kitu cha tatu au cha pili kufikiria, nilikuwa nafikiria kwamba sasa nafanyaje kazi zangu tena. Lakini kuna nafsi kwa inaniambia fanya, kuna vitu vinatokea sometimes, sio kwamba ni mabalaa tu. Muda mwingine balaa linakuja litoe balaa lingine, unajua. Kwa hiyo hebu fanya, yani kwa sababu umeamua kufanya hiki kitu. Fanya. Kwa ngonge naongea na nafsi yangu tu. Nimetoka tu siku ya kwanza nimefika nyumbani, nimetoka hospitali nikampigia producer wangu anaitwa Gachi B. Kila mtu alikuwa ananishangaa unarekodi vipi, kwa sababu nilikuwa nalia sana maumivu makali. Unarekodi vipi? Nikamwambia mimi nina kipaji, sijaumia kichwa, sijafanya nini, hebu nirekodi, kwa sababu mwisho wa siku yani ndo kazi yangu, ikiingiza chochote YouTube, ikiingiza kamilioni, sijui kanini, ndo tunaishi hivyo. Sasa nikiacha kufanya kazi yangu afu nakaa ndani miezi kibao, nitafanyaje sasa? Nikamuita Gachi B kweli akaja hapa, nilikuwa naumia sana, lakini tulifanya beat siku hiyo hiyo, nikarekodi siku hiyo hiyo, akafanya mixing siku hiyo hiyo na nikapata nyimbo yangu siku hiyo hiyo. Ya kesho kutwa yake nikashoot video. Yeah.
Sasa mguu umeumia, unafanyaje? Angalau unaweza kujitahidi kwa kutembea hata kuvuta, au kwa sasa hivi unatumia nini?
Natumia magongo yangu hayo hapo, natumia magongo ndio natumia, lakini sehemu ambayo kama hivi kwa muda kupanda juu chumbani lazima nibebwe. Sehemu ambayo labda kama kutoka nje hivi siwezi kutembea lazima nibebwe. Ila ndani kama hapa movement nyingine natumia magongo tu. Yeah.
Na wamesema labda ni lini wanaweza kutoa hivi vyuma?
Hajaweka muda maalum, lakini nikishafanya operation ya pili ndio atajua wao wanafanyaje. Yeah.
Sasa na kwenye mitandao yako, kwenye mtandao wako wa kijamii labda sana sana wa Instagram uliweza kupost, manake naamini siku ambayo umepata ajali au labda siku mbili baada ya kupata ajali ilikuwa ni birthday ya Aunty Ezekiel, ukaandika maneno fulani mazuri na wish kwamba ungetamani umkumbatie, umueleze, lakini hauwezi, ila unamwombea Mwenyezi Mungu. Kwa nini uliweza kuandika maneno kama hayo?
Amekuwa mtu wangu wa karibu sana, amekuwa ndugu yangu, mshauri wangu. Ni support kwenye vitu vingi sana, hata siku ya birthday yangu alinipost akaniwish pia. Na siku ya birthday yake ilinikuta nikiwa katika hali ile, kwa nikanafikiria kwamba I wish na mimi ningekuwepo nimfanyie vile, hata nikuhug nikwambie happy birthday sister, lakini ndio haiwezekani tena, niko katika hali kama hii, imeshindikana. Kwa hiyo niliandika vile kwa nia hiyo. Yeah.
Na mfano labda Mungu asingekupa kwenye jaribu hili ambalo nahisi wewe kwenye jaribu limekuwa kama pia ni njia ya mafanikio ya kuendelea kwenye mafanikio yako moja au mengine, labda ungeweza kumwandalia nini?
Zawadi haisemwi, vitu viko vingi, lakini kama hivyo ningemuona, ningemuishi nikiwa hivyo nasimama na mimi namwambia birthday kama alivyokuwa ananiambia yeye. Ya vingi tu, kwa sababu ni siku ya muhimu pia kwenye maisha yake.
Nachojua KUSAH una mtoto na wewe ni baba, na najua umetoka kwenye janga kubwa sana, hasa kupona kwenye ajali kama ile. Ukiangalia vile gari, labda ulishatamani kuzungumza naye kidogo, au mamake alishakupigia simu kwambia dada, ongea na mtoto wako 1 2 3.
Sijawahi kupiaje kunipigia simu, lakini sipendi kuiongelea hayo, si wala sitaki kumuongelea Ali wala sitaki kumuongelea yeye pia. Nia kubwa tu ni kwamba nawaheshimu na naona vinavyoendelea pia mitandaoni. Ya namheshimu sana na hamna mtu anayejua chochote kuhusu hiki kitu. Nakijua mimi na Mwenyezi Mungu wangu. Najua kuona liacha lipite, kwa sababu Mungu amekuwa ni mtu wa kujibu sana. Sitaki kuzungumzia hayo mambo.
Sasa KUSAH, ukiangalia gari yani limeharibika, lakini nataka tufahamu ni gari lako.
La kwangu. Ni la kwangu, sio la mtu kabisa, la kwangu mwenyewe. Yeah.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.